Asante mfuatiliaji wa HOME OF SPORTS kwa kuendelea kutufuatilia sisi HOME OF SPORTS kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo. Kikubwa tu tunakukumbusha mfuatiliaji wetu, usisahau kulike, kushare na kucomment kwenye ukurasa wetu ili tuweze kupata maoni yako unasemaje, na usisahau kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambao Instagram tunapatikana kama HOME OF SPORTS TZ, Facebook tunapatikana kama HOME OF SPORTS TZ, Twitter tunapatikana kama HOME OF SPORTS TZ, TikTok kama HOME OF SPORTS TZ na LinkedIn nako tunapatikana kama The HOME OF SPORTS TZ. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na usisahau kuweka notification on. Hivi karibuni kuna picha ambazo ziliweza kusambaa mitandaoni zikimuonesha rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi akiwa nchini DRC Congo, ambako inasemekana alienda kufanya na baadhi ya mazungumzo na kujiridhisha viwango vya baadhi ya wachezaji ambao wanataka kuwasajili nchini Congo. Sasa tetesi ambazo zilikuwepo kwamba kuna mchezaji Philippe Kinzumbi ambaye alikuwa anatajwa kwamba huenda wakaanza kumsajili kwa sababu zilikuwepo hapo tetesi mwanzo. Ni tetesi ambazo kweli zilikuwepo kwa sababu kwenye mpira tetesi haziepukiki, lakini ukiangalia kwa namna Mazembe ambayo imerudi kutengenezwa upya, unapokuja kuzungumzia kwamba swala la Philippe Kinzumbi kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho itakuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa, kwa sababu Mazembe nao kwa sasa hivi wanataka kurudisha ufalme. Kwa hiyo kwenda kumnunua mchezaji kama Philippe Kinzumbi itakuwa ni pesa kubwa sana ambayo itahitajika kuweza kumchukua pale, na kwa pesa kwa timu zetu hizo sidhani kama itakuwa na uwezekano. Na tayari Raja Casablanca wameshajitokeza kuweza kuhitaji sahihi ya mchezaji huyu Philippe Kinzumbi kutoka nchini Morocco, kwamba wanamhitaji sana kutoka Mazembe waweze kumsajili. Kwa hiyo na huenda Yanga kama kweli wanamhitaji, basi itakuwa ni nguvu sana ya pesa ambayo watatakiwa kutumia nguvu kubwa, kwa sababu kumpata mchezaji huyu make thamani tayari imeshapanda. Waarabu wakishaingilia dili make utegemea hapo ni pesa kubwa ambazo zinatakiwa zitolewe ili iweze kunasa sahihi yake.